Nikaambiwa mtoto amegongwa na stima, na wakati huo nikakuwa nimetoka kazi mahali nilikuwa, nikakutana na wao kwa barabara, nikachukua mtoto nikampeleka hospitali Kenol Hospital, mahali ambapo nilienda nikafahamishwa ya kwamba mtoto ashaenda amekufa. So kutoka hapo nikatumwa Kabati, nikaandikiwa barua nikatumwa Kabati, nikaenda huko nikaelezea polisi, na kutoka hapo hao polisi wakakuja, wakaweza kupiga picha zao, wakaona mahali mtoto aligongewa. So kutoka hapo tukarudi, nikachukua ule mtoto nikamrudisha, nikampeleka mochari. So ikakuwa hivyo, nangojea sasa Kenya Power ikuje.
Sasa nilikuwa nataka kusema hii mambo ya stima iangaliwe sana, sababu hizi za waya ya stima sio vizuri kuweka karibu sana na nyumba, sababu hii ni kitu ingejaribiwa tu kurekebishwa, lakini sasa tumejipata tu imeleta hiyo shida yote. Hii waya ya stima inaweza kuwekwa mbali kidogo ama inaweza kuwekwa ile sealed kama iko karibu na nyumba, ndio tujaribu kuzuia hii mambo ya mambo kama haya.
Kwa ukweli hizo waya zimekaribia ukuta vibaya sana. So tukiomba Kenya Power kazi yao wajaribu kurekebisha, ni kwa sababu wanatuhudumia sisi kama binadamu, na hatuna furaha kwa wakati huu kwa kuona kwamba huyu mtoto ameaga kwa sababu ya carelessness ya Kenya Power.